Hello my good people, I'm Mitty Simon and welcome back to TNN. We give you thoughts, what is trending, what's new, all in one package. Kinoma noma tena zaidi. TNN, trending Nairobi now, feel the vibe of Nairobians. Anyway, so guys, today maze want to discuss this topic maze ni kali sana. So, and actually it's affecting most of the relationship hapo nje by the way. So ukiona, I don't know why mazee mtu akitoka kwa relationship, the opposite it's either maybe mwenye alikosea ama mwenye alikoseana ama mwenye aliachwa. You see, unapata tu yani maisha iko sawa, maisha iko fiti, life is okay yani. So unapata kama ni demu yani unapata kamwili kananona, so unajua pia ai mazee form inaanza kujipa tu yani. Umeona, especially mazee kitu ina happening sana kwa mademu. Once tu watoke kwa relationship tu hivi, unapata mazee life yao imeanza kuwa fiti, iko tu sawa, iko tu sawa kabisa. Unapata kama hata job mazee anaweza angukia job poa sana, anaweza enda majuu. Umeona mazee ananona mazee, life inakuwa fiti. Kwani niulize nini inakuwa kwa hii relationship, ama shida inakuanga wapi kwa relationship by the way? So cause unapata kama ni jalii atahangaika, atasumbukana, atahangaika, then baadaye tu maybe kwa maboys mazee inakuanga rare sana upate ako sawa. Yeah, upate tu ako sawa kabisa, upate tu ako sawa, maybe amefanyaje, maisha yake iko fiti, ako na life yake poa sana. Kwao inakuanga ngumu sana, but unapata kwa ladies mazee, ladies wana pick faster, wana pick haraka sana kuliko maboys yani, kuliko sisi. I don't know shida inakuanga wapi, or ama kuna tu wale wenye wameongojea. Unajua si wanaume mazee tunapandanga zile zenye wale wenye maybe saa zingine unapata tu mtu amewachwa, oh basi unasema wacha nikimbie huko hivyo, nijue shida iko wapi. Ukienda kusema ati bestie bestie kubombeleza nini na nini, kumbe hapo ndio hivyo, ndio tena mnaanza relationship nyingine. But unapata hiyo relationship mazee inakuwa poa sana kuliko ile ya kwanza. So guys, mimi nataka tu mazee mniambie the secret behind it man. Mbona ma ladies mazee mkiwachwa ama relationship ikidai tu hivi, ladies wanapika haraka sana na maisha yao inakuwa fiti sana, wana recover faster kuliko sisi wanaume. And mazee kama hujaijua mazee, hiyo kitu tena inakuanga mazee, inakuanga painful sana kwa wanaume. Nafaa ujue tu hivyo. Inakuanga painful sana sababu why? Mkiwa naye mazee, ile maisha ilikuwa tough sana. Things mazee sikuwa zinaenda poa sana man, mlikuwa mnajikaza tu, but immediately anaenda tu kwa another partner mazee, unapata maisha yake au maisha yao iko fiti. Umeona, au ame move on ama ame move on na ako na life poa sana. So I can mention some of the people mazee wamepitia life kama hiyo na wako sawa. Anyway, me being part of that nini bana, that life mazee, pia mimi nimekapitia. So mi ni example, siwezi waambia kama nilinona ama maisha ilikuwaje, but anyway, mafans ndio wanaweza sema, but venye life ilikuwa. But ladies na wana move on poa sana, wako sawa. And then nitaje nani yule pia, anyway, kuna masale pia unasikia kina director Philo pia pale hivyo. Pia wazee wali break up, so unaona maisha ya ex wake, ex wife mazee iko poa sana kabisa, iko fiti kuliko maisha ya nani, ya Philo. So unapata kitu kama hayo. So I think umepata kitu nasema. So unapata pia ni kina nani mwingine yule, anyway, hiyo kina Mungai Eve na Trevor haijakuwa confirmed, but let's watch, let's see venye kutakuwa. Okay, the likes of Mr. CD pale hivyo, unaona yeah, wenye just watch venye maisha yao iko. Watch X, watch Mr. CD venye yako, umeona maisha ni tofauti kabisa. So I don't know kitu gani kinakuwa kwa relationship kabisa kabisa kinafanya yani mkitoka tu kwa relationship hivi maisha ya kila mtu inakuwa poa, ama unapata maisha ya mtu mwingine inafanya nini, inamharibikia. Umeona? So guys bana, pale tu kwenye comment section nataka tu nione comment yako. Unipe solution man, nione tu nini huwa ina happen. Na kama ni poa ku move on mazee, unaweza move on. Kama unaona mazee inaweza kuwa risk, maybe maisha itakuwa Mbaya sana, you can leave it. So mi nataka tu nijue the reason why you guys mambo inakuanga hivyo. Sawa, na mkumbuke subscribe mazee to get next content. Na mazee nataka tu nione comment yako pale. Only your comment mazee, nataka kuona comment yako pale, nione tu inasemaje. Sawa, ama kama mko na solution bana, yeah, ama tu tuvumiliane kwa hii relationship. Kama ni kuvumiliana tuvumiliane, alafu maisha itajipa. Sababu unaweza pata relationship ingine unasema tu tuvumilie tu, tuvumilie tu, tutajikaza, tuvumilie tu, tujikaze, maisha iko fiti, au maisha itatubamba baadaye. Umeona, tujikaze tu, Mungu wako na mjitumi. So when maisha yenu itakuwa fiti, itakuwa poa kwa hiyo relationship. So comment pale kwa comment pale hivyo. Sawa, nawapenda sana. Naitwa Mitty Simon and this is TNN. I'll give you what's hot, what's trending, what's new, all in one package. Kinoma noma tena zaidi. So feel the vibe of Nairobi, TNN, trending Nairobi now. Pale kwenye TikTok is TNN or at TNN05. Sasa pia kwenye YouTube ni TNN ama Trending Nairobi Now at TNN05. Feel the vibe of Nairobians. Thanks, thanks so much guys. See you next time. I'm Mitty Simon.